Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 ilirejea nyumbani hii leo baada ya kupata alama 3 tu kwenye msururu wa Hong Kong. Wakenya wengi hawakufurahishwa na matokeo ya timu hiyo licha ya kutoa ushindi wa Shield. Kwa mara ya kwanza, kocha Paul True alikuwa miongoni mwa wachezaji waliowasili alasiri ya leo. Kocha True kwa upande wake amewasihi wa Kenya wawe na utulivu na timu hiyo ya kiufundi ilikubali ya kwamba mchezo wa Hong Kong haukuwa wa kufana na watarejelea mtindo wa zamani wa ushambulizi. Mabadiliko kwenye timu hiyo bado haitaafikiwa hivi karibuni, na kulingana naye mwenyekiti wa KRU Mwangi Muthee, ushindani wa mchezo huo umeimarika sana duniani.
But in the past 13 years, what did it bring Kenya rugby? Isn't it maybe time also to embrace something new? And yes, there will be tears and there will be a lot of heartache and there will be a lot of disappointment along the way. But give yourself a chance maybe to see if it's going to work, because if it doesn't work, you haven't lost anything.
And the technical bench is in agreement that the combinations that we had in Hong Kong were not clicking. Sometimes the players were looking a bit sluggish, and maybe sometimes the players were not looking like they're very hungry to win.